A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tutamzungumzia Nabiyuna Adam alayhi salam, nabii wetu Adam, abuna, baba yetu, na jinsi alivyoumbwa Nabii Adam alayhi salam, ameumbwa vipi. Lakini tutatambua pia ni kwa nini ameitwa Adam, ni udongo gani ambao ameumbiwa Nabii Adam alayhi salam. Kwa hiyo tutatambua mambo mengi sana katika darasa hii yetu ambayo inaanza leo, ndugu zangu. Lakini moja kwa moja tunapoanza hii darasa, tuchukue riwaya na hadithi moja ambayo ameipokea As-Saduq biisnadihi ila Abi Abdillahi alayhi salam. As-Saduq, Mwenyezi Mungu amrehemu, alimul kabir huyu amepokea kwa isnadi yake moja kwa moja kutoka kwa Abu Abdillah alayhi salam annahu qal, amesema Abu Abdillah ya kwamba innama sumia Adam alayhi salam liannahu khuliqa min adimil ardhi, hakika Nabii Adam ameitwa Adam kwa sababu ameumbwa kutoka katika adimul ardhi. Summiya Adam. Kwa nini ndugu zangu ameitwa Adam? Hili jina Adam, kwa nini ameitwa Adam? Abu Abdillahi alayhi salam akatuambia ya kwamba kwa sababu khuliqa min adimil ardhi, ni kwa sababu ameumbwa kutoka katika adimul ardhi. Nini maana ya adimul ardhi? Adimul ardhi ndugu zangu ni ardhi ya nne. Hizi ardhi zipo za aina nyingi kwenda chini. Kwa hiyo ardhi ya nne jina lake linaitwa adim. Kwa hivyo hiyo ardhi ya nne, adimul ardhi, ndiyo ardhi ambayo kulichukuliwa udongo moja kwa moja akaja akaumbwa Nabiyuna Adam alayhi salam. Lidhalika summiya Adam, kwa sababu hiyo ameitwa Adam, kwa sababu ameumbwa ardhi ya nne ambayo inaitwa adimu. Inaitwa adimul ardh, ni ardhi ya nne. Hilo ni jina la ardhi ya nne, na ndio maana ameitwa Adam. Qala As-Saduq, As-Saduq anasema ismul ardh arrabi adim, jina la ardhi ya nne linaitwa adim. Kwa hivyo Nabii Adam, kama tulivyosema, Nabii Adam alayhi salam ameitwa Adam kwa sababu ameumbwa katika ardhi ya nne, ardhi ambayo inaitwa adim. Lidhalika summiya Adam, kwa sababu hiyo ameitwa Adam. Wa khuliqa minha Adam falidhalika qila min adimil ardhi, kwa sababu hiyo ameumbwa Adam kutoka katika ardhi hiyo. Imesemwa ya kwamba na inasemekana ya kwamba ameumbwa katika ardhi ya nne ambayo inaitwa adimul ardhi. Ndugu zangu Waislamu, waqala alayhi salam, yani Abu Abdillah anasema ya kwamba wasumiyat Hawa liannaha khuliqat min alhayy, ameitwa Hawa. Kwa nini ameitwa Hawa? Mama yetu jina lake hili Hawa. Kwa nini ameitwa Hawa? Anasema ameitwa Hawa Liannaha, kwa sababu ya yeye, khuliqat min hayy. Hawa alaiha salam, Hawa ameumbwa kutokana na kitu ambacho kipo hai, yani Adam, yani Nabii Adam. Kwa hivyo Hawa ameumbwa kutokana na nani? Na Nabii Adam. Ndugu zangu Waislamu, tuwe makini sana katika haya maneno. Tunaposema ameumbwa kutokana na Nabii Adam, hatukusudia kwamba ameumbwa na ubale wa kushoto kama vitabu vilivyoandika baadhi ya vitabu tabani au historia inavyosema kwamba ameumbwa mwanamke ubale wa kushoto, na ubale wa kushoto unatambulika ya kwamba ni ubale ambao ni dhaifu, hauna nguvu, si lolote si chochote. Kwa hivyo khuliqat Hawa, ameumbwa Hawa minal hayy, yani Adam, bidhil'ihi, kwa ubale wake wa kushoto. La, kauli hii kidogo ina mashaka ndani yake, mashaka yake, na ndio maana leo hii watu wanawadharau wanawake, wanawaona wanawake hawana thamani, wanawaona wanawake si lolote si chochote, kwa sababu ameumbwa Hawa ubale wa kushoto ambao si lolote si chochote. Allahu akbar! Ndugu zangu, kauli hii sio, na tuifuteni kwa sababu inawadhalilisha wanawake, bali haimpandishi mwanamke. Na kauli hii ipo kwa ajili ya kumshusha mwanamke. La, Hawa ameumbwa kutokana na Nabii Adam ambaye ni hai, lakini kauli nzuri ambazo zinasema ameumbwa kutokana na yale mabaki yaliyobaki. Wengine wanasema mabaki hayo ni ya upande wa kushoto, sio ubale wa kushoto, ya ubale upande wa kushoto. Lakini kauli nzuri ni kwamba ameumbwa kutokana na mabaki ya udongo ambayo ni hai kwa Adam alayhi salam. Mabaki hayo ndiyo akamuumba Hawa, mama yetu Hawa. Na ndio maana Uislamu unamchukulia mwanamke ni sawa kama mwanaume, hawana utofauti baina yao isipokuwa utofauti wa kijinsia, lakini roho ya mwanamke ndiyo roho hiyo hiyo ya mwanaume. Yaani katika ulimwengu, ndugu zangu, hakuna roho ya kike wala hakuna roho ya kiume. Roho ni hiyo hiyo moja tu. Roho ni hiyo hiyo moja. Na ndio maana kupitia hiyo roho, jinsi mtu utakavyoishi nafsi yako, utakavyoipeleka na kuicontrol, ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unakuwa bora kuliko mwingine. Kwa hivyo hata mwanamke akimcha Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa mcha Mungu, anaweza kuwa bora kuliko hata huyo mwanaume. Mwanaume akiwa mcha Mungu anakuwa bora kuliko hata mwanamke. Kwa hivyo sisi wanadamu tunazidiana kiucha Mungu, ndugu zangu. Ndugu zangu Waislamu, waqila, na ikasemwa ya kwamba innahu mushtaqun min al-adma bimaana samra, imesemwa ya kwamba hili jina la Adam, ndugu zangu, ishtiqaqi yake limetokana na jina la asamra. Asamra ni maji ya kunde, rangi ya maji ya kunde fulani. Liannahu kana asmaru laun, kwa sababu Nabii Adam alayhi salam wanasema ya kwamba rangi yake ilikuwa ni asmar, rangi yake ni maji ya kunde. Lakini Hawa alayha salam naye pia ishtiqaquha Hawa min hayy au hayawan. Wanasema ili jina Hawa limetokana na kitu ambacho ni hai kama tulivyosema, ambaye ni Nabii Adam alayhi salam. Lakini pia Hawa limetokana na jina hayawan. Hawa yani hayawan, limetokana na jina la hayawan. Fahuwa min ishtiqaqati shadha au Awil jaaliya kalibni wataamur. Lakini majina haya wanasema ni majina ambayo ni ishtiqaqati shadha, ni ishtiqaqati ambazo ni adimu, sio za hivyo sana, hazina mashiko. Awil jaaliya, au ni zile ishtiqaqati za kuweka, kama vile ibnu, kama vile taamur.